Hapa ni katika viwanja vya Shabaha jijini Dar es Salaam ambapo siku ya leo jeshi la polisi limeteketeza silaha zaidi ya 6208 ambazo wananchi walizikabidhi kwa jeshi hilo la polisi katika operation ya kuondoa silaha haramu mitaani. Kwa kila mwananchi alikuwa na kazi, kama alikuwa na silaha ambayo haimiliki kihalali anaikabidhi kwa jeshi la polisi, na siku hii ya leo basi zoezi zima la uteketezaji ndilo ambalo limefanyika katika eneo hili kama ambavyo unashuhudia, na hiyo ni milio ya risasi. Mimi naitwa Pasco Mwakiomo.
Leo hii tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tukio muhimu la uteketezaji wa jumla silaha haramu 6208, ambapo kati ya silaha hizo silaha 1220 na 228 zilisalimishwa katika kipindi cha mwezi wa msamaha wa Afrika wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mwaka 2022, lakini pia mwaka 2021, na silaha 4760 zilikamatwa katika operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu. Mchanganuo wa silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni kama ifuatavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Magobore yako 5562, rifle ziko 209, bastola ziko 36, G3 iko 1, SMG ambayo niliitaja pale kama AK47 jumla ziko 119, SRA ziko 11, shotgun 259, FN 5, Uzi gun 2, Shotgun 1, She pistol 1 na Sterling gun ziko 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa silaha haramu ni sehemu ya makubaliano ya itifaki za kikanda na kimataifa zinazozitaka nchi wanachama ikiwemo Tanzania kuhakikisha kuwa silaha zote haramu zinateketezwa. Aidha, utaratibu wa kuteketeza silaha umefafanuliwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi wa mwaka 2015 kifungu cha 57 na kifungu cha 72 kifungu kidogo cha kwanza M na kanuni za mwaka 2016 aya 27 kwamba utafanywa kwa uwazi ili umma wa Watanzania uweze kushuhudia madhara yatokanayo na uzagaji wa silaha haramu na hivyo kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama pale wanapobaini uwepo wa silaha haramu.
Jumla ya silaha 1220 zimekusanywa katika kipindi cha usalimishaji. Na nimeelezwa mkoa ulioongoza kwa ukusanyaji idadi kubwa ya silaha ni Tanga, ambapo zikusanywa silaha 488, ukifuatiwa na mkoa wa Tabora silaha 247 na mkoa wa Pwani silaha 111. Baada ya kujumlisha na silaha haramu zilizosalimishwa mwaka 2021 na zile zilizokamata kwenye operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu, jumla ya silaha 6208 zitateketezwa leo. Hapa nilipongeze jeshi la polisi na wadau wake wote kufanikisha kusalimisha silaha hizi 6208, kwa sababu kama zisingepatikana zote hizi, usumbufu kwa wananchi wenzetu ikiwemo na sisi wenyewe bila ya shaka ungekuwa mkubwa sana. Pengine nitoe maelekezo sasa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vifuatilie kujua sababu hasa kwa nini mikoa hii mitatu na mingine inayofuatana kwa wingi wa silaha zimekuwa na silaha nyingi sana. Silaha hizo zinatoka wapi? Chanzo chake, source, na kuandaa mikakati mbalimbali ya udhibiti wake. Lakini tusije tukadhani zimepatikana Tanga tu, Pwani na Tabora, lakini kumbe zimepatikana maeneo mengine kule zinakwenda kuwekwa ili zitumike. Kwa hiyo tutafute vyanzo halisi ili tudhibiti kule zinakotokea silaha hizi. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na bwana, swala la ulinzi na usalama ni la muhimu katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwani pasipokuwa na usalama watu hawawezi kutulia kushiriki katika kazi za uzalishaji mali, Kwa lengo la kujipatia kipato. Silaha haramu zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kuvuruga amani na hivyo kuhatarisha kukua kwa uchumi wa taifa letu. Uzagaaji wa silaha haramu hutishia demokrasia na maendeleo ya nchi. Silaha haramu husababisha migogoro, mauaji na makosa mengine makubwa. Serikali ya Tanzania itaendelea kuhakikisha kuwa inasimamia hali ya usalama wa nchi na watu wake kwa kuzingatia kuwa utawala bora ni njia ya kuhakikisha kukua kwa uchumi wetu na ustawi wa wananchi wetu.
Nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kuwa kama ndugu zetu walikuwa wanamiliki silaha kihalali na kwa sasa wakawa wamefariki, msiendelee kumiliki silaha hizo, badala yake mzisalimishe katika jeshi la polisi wakati taratibu za mirathi zinaendelea. Tunaweza tukarithi majumba, tukarithi magari, lakini taratibu za kurithi silaha zimewekwa na ni lazima zifuatwe. Niwasisitize wananchi wote katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi, sisi kupitia kamati za ulinzi na usalama tumeshirikiana vyema kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya kisheria na madhara ya kijamii ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tumeendelea kuzitumia kamati za ulinzi na usalama kufanya vetting ya nani anatakiwa kumiliki silaha, na tumeendelea kufanya operation katika wilaya zetu zote za Dar es Salaam kuhakikisha wale wanaomiliki silaha kinyume cha sheria zinachukuliwa. Zoezi hili linakwenda vizuri na kwa kweli jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam na kanda wapigiwe makofi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea. Sisi tunaamini Dar es Salaam ikiwa salama, Tanzania inakuwa salama. Kwa kazi hii imefanyika kwa maana ya operation, lakini kazi hii inaendelea kufanyika kwa jukumu la kamati za ulinzi na usalama kujua ni nani anafaa na nani hafai kumiliki silaha.